Sasa wewe kunieleza Msigwa, mara ya kwanza nilikuwa na ABC, lakini nilichokiona mimi haraka, weusi usoni umeondoka,
Nimeungua
yaani umekuwa una nuru sasa.
na nuru
Ile kiza ngozi yako kama opa imekwisha.
imekuisha. Mungu ni mwema.
Lakini wewe sasa ndio unajijua zaidi kuliko mimi. Mimi nakuona tu hapa navyokuona, nilikunukuu siku ya kwanza na nimekunukuu leo. Hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
Wiki mbili.
Wiki mbili. Okay, nilikupa wiki mbili kwa sababu unasema unaishi Bagamoyo. Wiki mbili kwako zina sura ipi?
Sura
Au zina matumaini yapi? Au unazionaje wiki mbili?
kwa kweli wiki mbili nilizotumia naziona kama naendelea vizuri, ila ukisha kunywa sehemu hizi kama zina si ndo dawa inafanya kazi, utakuta saa zingine kama vile kuna vitu vinafanya hivi.
Unachoendelea vizuri unamaanisha ni nini? Nikuelewe nini kusema unaendelea vizuri? Yaani kuna kitu gani kilikuwa kipo sasa hivi kipo, yani mwili wako unakuwaje? Hebu nifasirie vizuri.
Mwili wangu ulikuwa nachoka choka,
Mwili unachoka.
nilikuwa nachoka choka kwa matatizo mengine ya miguu nini haya kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa sababu miguu ndo inanisumbua zaidi, kuanzia kwenye mgongo mpaka kwenye miguu,
Nini?
kuanzia kwenye hizi mpaka kwenye nyonga kwenye miguu.
Mpaka kwenye miguu.
Huu hata mpaka ulikuwa haunyooki mpaka hata na operesheni nikafanyiwa.
Ulifanyiwa operation kwa sababu mguu ulikuwa haunyoki.
Yaani ulikuwa haunyooki, umejikunja tu hivi.
Umejikunja.
Na hapa mimi mwenyewe mimi nina miaka chungu nzima, nikienda toilet siwezi kuchuchumaa.
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa.
Mpaka sasa hivi bado sijajaribu kuchuchumaa. Nasimama tu.
ARV ulizila mwaka gani? Ulianza kula ARV?
Kutumia nilianza ni kwa sababu nilikuwa sijijui. Nilikonda sana dokta. Nilikonda sana.
Ulikonda sana.
Nilikuwa sijui.
Swali langu ni hivi, ARV ulianza kutumia mwaka gani?
Mwaka 2016,
2016 mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Hospitali gani ulikuwa unatumia?
Magomeni mpaka leo.
Hapa Magomeni Mapipa, hiyo hospitali ya Magomeni. Mbona mbali Bagamoyo na Magomeni?
Sikupenda.
Ah, okay. Kwa mtu kule asije akakunyoshea kidole fulani. Okay, sawa. Wakati umeanza kula dawa hadi leo, kilichokuwa kinajitokeza katika mwili wako ni kipi?
Wakati nimeanza kula, alikuja siku ya kwanza, siku ya pili, si nilikupigia nilitapika.
Tokea uanze kula ARV
Tangu nianze kula hiyo.
hadi leo, ni kitu gani kilikuwa kinakusumbua au kinakutokea?
Tangu nianze kula hiyo, siku ya kwanza nilianza kula vidonge, nikaja kwa sababu nilizofika, miguu ilivimba.
Miguu ilivimba.
Miguu ilivimba, nikaenda Lavinisia hospitali. Nilielezea, akaniambia niende kwa Dokta Figo.
Jota wa figo.
Nikaenda mpaka kwa Dokta Figo. Nilipofika kwa Dokta Figo, Dokta Figo naye akaniuliza maswali. Kwanza akaanza kuniuliza kisukari. Na kisukari ndio. Kwenye familia yenu kuna watu wanaumwa kisukari? Nikamwambia ndio. Na babangu mdogo na shangazi yangu. Na kitu kingine akaniuliza sana, ikabidi nimueleze hali halisi niliyokuwa naye. Unaona? Ikabidi dokta akatoka, akashuka chini. Akarudi akaniambia watu wameshaondoka.
Akaniambia rudi Magomeni. Rudi Magomeni, akaandika mwenyewe kwenye karatasi. Nikarudi Magomeni, nikawaambia, pale wakaona, ikabidi wakanibadilishia dawa. Nilikuwa napewa kidonge hiki.
Kimoja. Kwanza ulikuwa unapewa vingapi?
Nilikuwa napewa hiki kimoja, ndio kilichosema.
Rangi gani hiyo?
Ilikuwa rangi kama ya pinki pinki, kitu kama hicho. Ikabidi waje wanibadilishie. Kwa hiyo sasa hivi natumia vidonge viwili.